Tunaposherehekea sikukuu hii ya Krismas, hakika umaana wake ni ule ambao kama mtoto huyu atazaliwa katika kila moyo wa mmoja wetu, kama mtoto huyu atazaliwa kila nafsi ya kila mmoja wetu, kama mtoto huyu atazaliwa katika familia zetu, kama mtoto huyu atazaliwa katika jumuiya zetu. Hiyo ndiyo maana ya kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto. Kwa vingine haina maana. Tumkaribishe. Je, na wewe utasema moyo wangu umejaa, nyumba yangu imejaa, hakuna nafasi? Na kama nyumba hiyo imejaa ya moyo wangu na wakwako na wakwako imejaa, imejaa nini? Maana nyumba zetu sisi, mioyo yetu sisi, hata hapa tulipo, inaweza kuwa moyo huo umejaa chuki, hasira, masengenyo, umbea, ulaghai. Itakuwa imejaa kutokujali mambo ya dini. Itakuwa imejaa hiyo. Maana wewe na mimi, ile sababu ya kwanza iliyomfanya huyu mtu aseme nyumba imejaa hatunayo sisi. Yeye naamini alikuwa hajui kwamba mwana huyu ni wa namna gani, alikuwa hajui mama huyu ni wa namna gani. Wewe na mimi katika ubatizo wetu na katika mafundisho yetu ya katekisimu, mpaka tunapokea komunyo ya kwanza, kipaimara, na kwa wengine ndoa, na kwa sisi wengine mapadri, sote sisi tunajua huyu mama ni wa mama namna gani, tunajua ni mtoto wa namna gani. Hivi wewe na mimi hatuna sababu ile ya kwanza tumpokee mtoto kwa sababu tunajua ni nani. Tunaimba, tunasali, tunamtukuza, na huwa tunasema Kristu, tunasemaje? Kristu tumaini letu. Tunajua sisi. Sasa kwa nini mtoto huyu asizaliwe katika mioyo yetu? Kwa nini mtoto huyu asukumwe kutoka mioyoni mwetu ambako angekaa aende kwenye hori? Hatuna sababu. Na kama nyumba zetu zimejaa, yani mioyo yetu imejaa, huyu mtoto na familia yake kusukumwa kwenda kwenye hori hakumpunguzia ule umungu wake. Pamoja na hali duni kabisa ya kimaskini, kuzaliwa kwenye wanyama kunakonuka, pamoja na hali hii dhaifu ya kutia huruma ya mahali alipozaliwa, hali hiyo haikumuondolea umungu wake. Umungu wake umebaki pale pale katika hali hiyo. Na ndiyo maana kwa sababu umungu wake umebaki licha ya kudhalilishwa, kukatalia, ndiyo maana wachungaji wakitokewa na malaika wameenda kumwangalia mtoto, kumsujudia mtoto, kumheshimu mtoto. Wameenda kuonyesha kwamba yeye ni Mungu, ni mwana wa Mungu, huyu ni Mama Maria. Imebaki pale pale. Na ndiyo maana hata sisi mahali fulani nadhani ukishasema ile sala tuombe, tutawaalika kila mmoja wenu ainuke kwenda kumwangalia mtoto, kumsalimu, kumsujudia, kumheshimu, ingawa yuko horini kwa wanyama. Kila mmoja wetu kama walivyofanya wale wachungaji, nasi tufanye hivyo hivyo, tuinuke, asibaki mtu.
Kwa kuwa pamoja na kuzaliwa pangoni bado yeye ni Mungu. Na tuendelee kumuomba, tuendelee kumheshimu, tuendelee kumwabudu kwa nafasi mbalimbali, katika maungamo, katika kusali mbele ya tabernakulo, na itafika mahali tukamwabudu katika Ekaristi Takatifu, maana yeye ni mfalme wa wafalme. Tujitahidi ndugu zangu, tusitawaliwe na mambo ambayo hayaruhusu mwana wa Mungu kuingia na kudumu katika nyoyo zetu kutokana na kazi za shetani. Shetani ndio ana kazi ya kutufanya tufanye maovu na tubaki katika maovu halali. Na tukumbuke ndugu zangu, shetani huyu akishindwa kukufanya uwe mbaya, atakachofanya ni kukufanya uwe busy sana mpaka Mungu asipate nafasi. Utakuwa busy kweli, nafasi haipatikani ya kwenda kanisani Jumapili, nafasi ya kusali, nafasi haipatikani, anakufanya uko busy katika shughuli zako. Yeye hajali anakufanyaje, alimradi wewe na Mungu akutenge tu. Sasa moja wapo ya mbinu zake ni hiyo. Leo hii wako watu katika shughuli zao wako busy, hawako hapa, na wako wengi katika shughuli zetu, katika kazi zetu, katika biashara zetu kubwa na ndogo, anatufanya tuwe busy, kututenganisha na Mungu. Tuombe Mungu mtoto huyo atuondolee kishawishi hicho, abaki kwetu. Tumsifu Yesu Kristo.